Ama nifanywe upya. Nguvu inaweza kunisababisha nifanywe upya. Nashukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Mwanangu alikuwa akifundisha hapa akasema kuna wakati inaweza ikatokea kwenye maisha ukahitaji kufanyika upya. Na unapotamani kufanyika upya, maana yake unahitaji kuchipuka kwa upya. Na unaposema ninachipuka, maana yake wewe kuna mahali ulikuwa, aidha ulikuwa ni mbegu ama hicho kitu kilikuwa kimekufa, na sasa kwa harufu tu ya maji kinachipuka na kinaanza tena.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kwenye maisha ya kwako kuna hali ulikuwa nayo, kuna mazingira ulikuwa nayo, kuna afya ilikuwa imezorota ama kuna kitu kilikuwa kimeharibika, lakini Mungu anapokuja sasa anaachilia nguvu fulani ndani yako, na ile nguvu inasababisha uzaliwe ama ufanye kitu kipya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa nikiomba Mungu akaniambia nije nikwambie tu kwa ufupi jambo rahisi. Anasema watu wengi unavyowaona, wanavyoishi, wanavyotembea, wanavyotenda, wanavyoongea ni tokeo la aina fulani ya nguvu iliyofunika juu yao.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Amen.
Kunakuwa na aina fulani ya nguvu imekuja imemfunika juu. Ile nguvu iliyomfunika ndiyo inayosababisha aamue, atende na aseme sawasawa na ile nguvu iliyomfunika.
Amen.
Maana kuna nguvu inakuwa imemwatamia, na ile nguvu inasababisha yeye awe vile ile nguvu inavyotaka.
Amen.
Ndio maana kuna watu wengi wanatamani kuwa namna nyingine, lakini hawawezi kwa sababu nguvu iliyofunika ni inawaagiza ama inawalazimisha kufanya tofauti na wanavyotamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma katika kitabu kile cha Luka 1:35. Luka 1:35, sijui nitapata mtu anaweza kwenda haraka zaidi. Luka 1:35. Kitabu cha Luka 1:35. Haleluya. Soma.
Luka 1:35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Unaisikia? Kile kitakachozaliwa kitaitwa nini?
Kitakatifu.
Kitaitwa nini?
Kitakatifu.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya kutosha hapa. Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna anasema atakujilia, alafu atakufunika, akiisha kukufunika na nguvu zake aliye juu zitakujilia. Then kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kuna roho itakuja juu yako. Amen.
Amen.
Ile roho ikisha kuja juu yako, kile kitakachozaliwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza vizuri. Kama roho ya neema na kuomba itakujilia juu yako na kukufunika, kile kitakachozaliwa ni uombaji.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Nilikuwa siwezi kuomba, itachipuka ndani yangu nguvu ya kuomba. Sinaeleweka?
Amen.
Kwa sababu nguvu ama roho iliyokuja kunifunika juu yangu inaitwa roho ya neema na kuomba.
Amen.
Sinaeleweka?
Amen.
Ikija juu yangu roho ya kunifanya kuwa mfalme kama Daudi na Sauli. Samueli wa kwanza, unaposoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza, unaona Samueli wa kwanza 10 ule mstari wa 6, ukianza tu mstari wa 6 mpaka kwenda kidogo, utaona anamwambia hivi, Roho ya Mungu itakujilia kwa nguvu, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Maana yake kuna roho ikisha kuja juu yako inakufanya uzae matabia ya ajabu ama matabia mema. Haleluya. Kuna roho ikisha kuja juu yako inazaa, anamwambia hivi, eti roho itakuja juu yako itakugeuza kuwa mtu mwingine. Ile roho iliyokuja juu ya Sauli ilimfanya Sauli kuwa mfalme.
Amen.
Hujanielewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pengine anayenitazama yuko tayari kunielewa.
Amen.
Ajue kuna aina ya roho anayohitaji kwenye maisha yake ambayo ikisha kuja juu yake ikamfunika itambadilisha. Kuna mtu anatamani kuwa mfanyabiashara, hawezi kuwa mfanyabiashara mpaka umebatizwa kwa roho.
Amen.
Roho ya ufanyabiashara.
Amen.
Kama naeleweka.
Amen.
Kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kuna mtu ananipata.
Amen.
Kuna watu wanatamani, anasema mimi ninatamani niwe mfanyabiashara, lakini akifanya shughuli yoyote haiendi. Maana yake kuna aina nyingine ya roho imembatiza ama imemfunika. Kwa sababu hiyo kinachozaliwa kinaitwa hasara. Anaeleweka vizuri?
Amen.
Kama roho ya hasara itakuja juu yako na kukufunika, itakugeuza wewe kuwa mtu wa hasara. Kwa sababu hiyo kile kitakachozaliwa kitaitwa hasara. Sinaeleweka?
Amen.
Anasema kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Amen.
Kwa nini? Kile kilichomjilia na kumfunika kinaitwa Roho Takatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kuchipuka kama roho inayosababisha kuchipuka ndani yako haitakujilia na kukufunika.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Natamani unielewe.
Amen.
Kuna wakati kwenye maisha kila unachokiangalia na kila unachokiona ni kibaya. Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Anamaanisha hivi, kile kilichomfunika Daudi ni roho ya mauti. Unanielewa?
Amen.
Kile kilichomfunika Daudi ni roho ya nini?
Ya mauti.
Na kwa sababu imemfunika roho ya mauti, anausikia kufa kufa. Anasikia hali ya kufa kufa wakati wote, kwa sababu roho iliyomfunika ni roho ya mauti. Mungu leo akufunike na roho ya uzima.
Amen.
Leo Mungu aachilie nguvu ya roho ya uzima.
Amen.
Hiyo roho ya uzima ikufunike.
Amen.
Uwe na uzima.
Amen.
Dada yetu ameshuhudia hapa, ilipotua mkono uzima ukaingia.
Amen.
Kwa sababu roho ya uzima ilikuja juu yake.
Amen.
Yesu anasema kwenye kitabu cha Luka ile 4:18 na Isaya 61 kuanzia tu mstari wa kwanza anasema roho ya Bwana i juu yangu. Ehe, ikisha kuja juu yangu inanifunika. Alafu kile kinachozaliwa baada ya kunifunika ni kwamba nitaenda kufungua waliofungwa.
Amen.
Unaisikia hiyo?
Amen.
Na mama mmoja nilikuwa naongea jana naye hapa, namwambia mama, nikwambie kitu, ananiambia ndio. Nikamwambia iko hivi mama, watu wengi wanaitwa waombaji. Amen.
Amen.
Lakini hawana madhabahu. Pamoja. Hawana nini?
Madhabahu.
Hawajui nani ni kuhani wa kuwasaidia. Hawajui mnara. Inaeleweka?
Amen.
Hawana mnara. Anaenda mwenyewe. Kaangalie maisha ya waombaji wengi wanaoomba bila kuwa na mnara, bila kuwa na madhabahu, Bila kuwa na madhabahu na mlezi na baba, maisha yao yamekuwa maisha ya mashambulizi, maisha ya vita, maisha ya tabu, maisha yasiyobadilika, ni ya uchungu, maumivu na kuchoka na kushindwa na kulemewa na lindi la mateso juu, kwa sababu anafikiri anaweza kufanya peke yake. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anafikiri anaweza kufanya peke yake, haiwezekani.
Peke yake.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mimi hata sijui watu wa siku hizi wakoje. Hivi ni kwa nini Mungu akileta duniani akatoa wengine kuwa wachungaji? Kwa nini Mungu akaandaa wawepo makuhani? Nafikiri Mungu ataikiuka kanuni yake? Hawezi. Alitaka wawepo watu wa aina watakaosimama mbele yako, ili wao watu wakisimama mbele yako wawe na uwezo wa kusaidia.
Amen.
Sasa wewe umekazana kukomaa peke yako. Baba, haya mamizimu ya ukoo wetu nayang'oa leo, nayavunja leo. Unapoendelea kusema nayang'oa, yenyewe yako nyuma ya mgongo wako yanakupiga. Unasikia tu unaamka kwenye maombi yako kesho mgongo umepinda. Sema, vipi mbona wewe ni mwombaji sana mpaka watu wanakukebei? Usimtukanishe Mungu. Mungu wetu anaweza.
Amen.
Uwe na madhabahu.
Amen.
Funga siku 100, siku 500, siku elfu ngapi wewe, lakini uwe na madhabahu.
Amen.
Ndio maana wengi wamechemka. Kwa hiyo roho ya Mungu inakuwepo imemfunika mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilimfunika Eli, akatamka tu neno, Ana, enenda zako tayari.
Amen.
Ana na mtoto.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Hivi unaelewa?
Amen.
Sasa roho ya Mungu ikija juu ya mtu ikamfunika, yule mtu anageuzwa anakuwa sawasawa na ile roho iliyomfunika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni maombi yangu Mungu alete roho ya utajiri ije ikufunike.
Amen.
Hem, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa huku kulemewa.
Nakataa kukulemewa.
Sikia. Acha niende kidogo mbele. Kitabu kile cha Isaya 61 mstari wa 3. Isaya 61 mstari wa 3. Isaya 61 mstari wa 3.
Nitasoma.
Ndio.
Kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Ndio.
Mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Sikia, anasema maombolezi, mavazi la sifa badala ya roho nzito. Nanielewa?
Amen.
Kuna mtu anaweza kupandikizwa roho na akafunikwa na roho nzito, kila kitu kwenye maisha yake kinakuwa kinaenda kwa uzito.
nzito
Si unanielewa?
Amen.
Kila kitu kwenye maisha yake kinaenda kwa nini?
Kwa uzito.
Kwa uzito. Akianzisha biashara, wenzake wanafikisha mtaji wa milioni aliyoanza nao, yeye bado yuko na 100,000. Wenzake wanaenda milioni 3, yeye ndio yuko 300,000. Wenzake wanaenda milioni 10, yeye ndio yuko 500,000. Lakini wako wote sokoni. Kinachotokea ni kwamba kuna roho nzito imemfunika.
Amen.
Hiyo roho nzito ipigwe kwa jina la Yesu leo.
Amen.
Hiyo roho nzito ikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho nzito ikimfunika mtoto wako shuleni, anakuwa ni mzito. Kinachotokea anageuzwa, anakuwa ni mtu mzito, hawezi kuelewa. Inaeleweka?
Amen.
Hawezi kuelewa. Unakifundisha 2 jumlisha 2 kinakwambia ni 22. Unajiuliza hiki kitoto kina nini? Unatamani ukipige mkwenzi, lakini ndio kimejazwa na roho nzito. Roho nzito ikisha kuwa juu ya mtu, maisha ni mabaya.
Inaweza kaa roho nzito kwenye uwezo wako wa kuamua ni nzito. Inaweza kaa roho ni nzito juu ya jambo fulani, imewekwa roho nzito kwenye maisha yako, huwezi kuwa na matokeo, maana maisha yako ni mazito. Step yako kutoka moja kwenda nyingine, hata mtu akikwambia nyanyua mguu mmoja, unafanya mpaka ukaleta mwingine, utafikiri umekakamaa. Kumbe hata mtu akikupa mtaji leo, nenda kaanze kufuga kuku, unasema sawa mtumishi, unaichukua ile hali. Unajua hauanzi wewe. Amen.
Amen.
Hauanzi Yesu alitoa mfano akasema mtu mmoja, si ni kabaila kama nakumbuka vizuri, akawa amechukua watu kama watatu akawapa talanta, huyu tano, huyu tatu, huyu moja.
wewe.
Yule wa moja alikuwa na roho nzito. Sema roho nzito.
Roho nzito.
Alikuwa na roho nzito. Yeye alipoichukua ile hela, badala ya kwenda kuizalisha akaenda akaificha chini. Hilo ni roho la umaskini. Sema nakataa kuwa maskini.
Nakataa kuwa maskini.
Manake ile roho ilipokuja ikamfunika yeye akashindwa kuzalisha kile kitu ambacho amepewa. Kwa hiyo yeye alivyo anaona ndivyo haki yake, eti anaanza kumwambia hata na Mungu kwamba eti mimi hivi nilivyo, najua wewe unavuna usipopanda. Kwa hiyo eti aje avune. Akamwambia Mungu Yesu, hivi mbona usingewapa hata hao wanaolipiza kwa riba? Singekuwa ya faida. Sasa angalia, roho nzito imemfunika. Si unanielewa?
Amen.
Alafu Mungu ajui wewe una roho nzito, kitakachofuata yeye akija anakufukuza, anaona wewe ni mzembe. Kwa nini? Amekutia mafuta ili kusudi uweze kufanya kazi yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema nakataa roho nzito.
Nakataa roho nzito.
Nakataa roho nzito.
Nakataa roho nzito.
Kuna mtu ana roho ya huzuni. Kuna mtu ana roho ya ukiwa. Kuna mtu ana roho ya uchungu imemfunika, kwa hiyo na maisha yake yamekuwa ya uchungu. Kilichozaliwa baada ya kufunikwa na roho ya uchungu ni uchungu kwenye maisha yake. Mungu anapoleta madhabahu anamaanisha amekuletea madhabahu itakayokutetea katika hayo maroho yake.
Amen.
Kwa maana kwenye kila madhabahu kuna roho ya Mungu.
Amen.
Katika kila madhabahu kuna roho ya Mungu.
Amen.
Anasema hivi, Roho Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Maanake katika madhabahu iko roho inayoweza kuruhusu kufunguliwa kwa watu.
Amen.
Iko roho inayoweza kuruhusu kubarikiwa kwa watu.
Amen.
Iko roho inayoweza kuwaruhusu watu kuishi utakatifu.
Amen.
Huwezi kuwa mtakatifu bila roho ya utakatifu kukufunika. Ndio maana kuna watu wengi wanahangaika, anajiuliza nafanyeje? Kuna roho imemfunika. Sikiliza, hawezi kuwa mlevi mtu yeyote. Wakati naandika ile roho ya Bwana ikawa inaniambia hivi, anything extreme, kitu chochote unachokiona kinazidi, kuna roho ya ziada ndani yake.
Amen.
Nikutana na binti mmoja akaniambia hivi, mtumishi, mimi bila kukutana na wanaume watano kwa siku hadi 7, usingizi hautaweza kuja. Huyu ni mtu na ni kiumbe anaishi, ni mdogo sana, miaka 18, 17. Nikauliza, wewe ni binadamu? Akasema yeye. Unajua kuna wakati mwingine inabidi uguse mtu, eh? Uguse kidogo, yaani ana mwili kama wengine au ni binadamu sawa sawa au sio? Nagusa uone. Basi. Kajua hii ni roho iko juu yake, sio yeye. Ni nini? Ni roho. Kitu hicho hakuna daktari, hakuna mtu yeyote anaweza kukusaidia, ni mpaka ukutane na madhabahu ya Mungu.
Amen.
Mpaka ukutane na madhabahu ya Mungu.
Amen.
Ukutane na aliye na roho ya utakatifu.
Amen.
Ili yeye aingize roho ya utakatifu.
Amen.
Hiyo roho ya utakatifu ikisha kuja itavunja hizo roho za dhambi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ni mlevi, ukiona hivyo ujue ile roho ya ulevi imefanya
Imeingia.
Kama imemfunika hivi kama kivuli, anatembea juu ya chini ya hiyo roho, ina monitor.
Unakumbuka wana Israeli wanaambiwaje? Anasema hivi, wakati wa usiku kulikuwa na nguzo ya nini?
Ya moto.
Na wakati wa mchana kulikuwa na nini?
Mawingu.
Wingu. Anasema hivi, hawakutoka kwenda popote isipokuwa yale maamuzi ya kutoka yametoka kwenye nini?
Kwenye nguzo.
Kwa ile wingu likihama na wao wanafanya Maana yake ni hivi, hawezi kuhama kwenda stage moja kwenda stage nyingine kama ile kivuli kilichokufunika hakijahama.
Wanahama. Kijaondoka.
Sinaelewa.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
Kuna watu roho ya ulevi imemfunika, anaweza akasema mimi kunywa pombe maishani mwangu marufuku tena, sinywi, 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 nakwambia sinywi tena. Ile roho si yuko nyumbani, kivuli kikihama kuelekea baa kivuli kikihama kuelekea baa, anakuta bila kuelewa imekuwaje, mbariga zake zimechanganya, ghafla yuko baa, amekazana, yuko leta kama tulivyo, leta kama tulivyo, leta kama tulivyo, haelewi. Akishamaliza amekunywa, amemaliza, kivuli kinahama, anaanza jamani, mimi kweli na ile hela yote nilipata jana, hela yote, mshahara wote umeishia, yani pombe haifai jamani, yani mimi yani sinywi tena pombe. Sio kwamba anataka, ni kivuli kimemhamisha. Emsema hicho kivuli na kipiga kwa jina la Yesu.
Hicho kivuli na kipiga kwa jina la Yesu.
Shida huyu, eh? Ninachokwambia unakielewa?
Amen.
Unakielewa vizuri?
Amen.
Kuna roho inaweza ikafunika familia. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja mkoa fulani, nikamwambia wakati ninaomba kwa ajili yako niliona roho ya ukaufu, yani ilikuwa kama vile jua limeshuka juu ya hoteli yake, limefika pale linakausha kila kitu, wateja ni kukausha, mirija ya neema inakauka, mirija ya watu wazuri inakauka, kila kitu kinakauka, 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 kinakauka. Kwa hiyo huyu mtu kama alikuwa na mtaji hata wa milioni 500, hata wewe ukajichanganya ukaenda kumkopesha milioni 10, milioni mia ngapi, ukimkopesha kwa sababu juu yake iko roho ya kukausha, kinakausha tu. Hata ungempa hela kiasi gani itakauka na itaisha yote. Sio, unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Wafanyabiashara wengi, familia nyingi zinapitia hii. Unakuta roho iliyofunika ni ya mafarakano kwenye familia. Ile roho ikishafunika namna hii, kinachoenda kuzaliwa ni mafarakano, hawawezi kuchipuka. Lakini roho ya Mungu ikija, roho inayochipusha, roho inayoinua, Biblia inasema roho ikamwingia Zerubabeli. Ile roho ilipokuja juu ya Zerubabeli, akaelewa anatakiwa kujenga hekalu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Roho ikaamka. Mungu siachilie roho juu yako iamshe.
Amen.
Iamshe biashara yako.
Amen.
Iamshe ndoa yako.
Amen.
Iamshe upendo.
Amen.
Iamshe ile neema.
Amen.
Ile mzee aliyekuwa anasema mimi wewe na akikuangalia hivi anaona kama nyanya mbichi fulani hivi, mbovu mbovu fulani hivi. Leo roho ya Bwana ije juu yake na ituma iende ikamwamshe kwa jina la Yesu.
Amen.
Iende ikamchipushe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikazae neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Na itaachilia roho ya neema ije izae neema kwenye biashara.
Amen.
Izae neema kwenye ndoa yako.
Amen.
Izae amani kwenye ndoa yako.
Amen.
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 Pokea hiyo amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo roho ya amani.
Amen.
Roho ya ushindi.
Amen.
Roho ya baraka.
Amen.
Roho ya baraka.
Amen.
Neema.
Amen.
Iachiliwe juu yako.
Amen.
Iachiliwe juu yako.
Amen.
Iachiliwe juu yako.
Amen.
Iachiliwe juu ya nyumba yako.
Amen.
Iachiliwe juu ya huduma yako.
Amen.
Huduma yako ikatibuke tena.
Amen.
Sikia. Kitabu cha Warumi 11. Warumi 11 na mstari wa 18. Jesus.
Warumi 11:18. Usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukiaye shina, bali ni shina likuchukialo wewe.
Endelea msemaji.
Mstari wa 19. Basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. 20. Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune bali uogope. 21. Kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachia matawi ya asili.
Amen. Inatosha. Nitaka tuangalie kitu ambacho nimekosea ule mstari. Anasema, angalia kwenye kitabu cha Isaya 29 mstari wa 10, anasema hivi: kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi. Si umenisikia?
Amen.
Roho ya nini?
Ya usingizi.
Roho ya nini? Roho ya nini?
Ya usingizi.
Roho ya nini?
Ya usingizi.
Sema usingizi.
Usingizi.
Huyu ni Mungu. Eti roho ya usingizi ikaja ikawafunika. Bwana tusaidie sana. Baada ya kuwafunika, kila kitu kwenye maisha yao kinaanza kusinzia. Anatamani angekuwa na matokeo, lakini kila kitu kinasinzia. Anatamani angekuwa ni mtu wa maana, lakini kila kitu kinasinzia. Jina lake linasinzia, biashara inasinzia, maombi yanasinzia, hata utakatifu wake unasinzia, ibada yake inasinzia, kila kitu kinasinzia. Leo Mungu akupe roho nyingine.
Amen.
Maana roho ya usingizi ikafunika na watu wakasinzia. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nakupa tu ofa wewe ambaye huwa usinziaji, leo utasinzia katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ambaye huwa upatagi usingizi kwenye maisha yako, huwa upati usingizi, leo naiachilia hiyo roho ya usingizi.
Amen.
Usingizi wa kibinadamu ukaje juu yako, ukapate kulala.
Amen. Amen. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa wowote ulipo, pokea.
Amen.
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 Iko hivi. Kama huyu ni Mungu anaweza kuachilia roho nzito, anaweza kuachilia usingizi, uwe na hakika mashetani wana uwezo wakaachilia roho ya uzito, roho ya giza, roho ya kutokuona kwa macho kwa namna yoyote, alafu ghafla ukakuta uko njia panda. Ukiona maishani mwako ulikuwa na mipango na mikakati, alafu ghafla umejikuta uko njia panda, huelewi hivi nikauze hiki au nifungue duka, Nifungue genge, Nianzishe kampuni. Uko njia panda, ujue umefunikwa na giza. Si unanielewa?
Amen.
Umefunikwa na nini? Ile roho ya giza imekufunika kwa hiyo huwezi kuona njia. Leo ikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo roho ya nuru ije juu yako.
Amen.
Leo roho ya nuru ije juu yako.
Amen.
Leo roho ya nuru ije juu yako.
Amen.
Nuru ikuangazie.
Amen.
Nuru ikuangazie.
Amen.
Nuru yake ikuangazie.
Amen.
Upate kuona tena.
Amen.
Upate kuona tena.
Amen.
Upate kuona tena.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati ile roho inakuwa imekufunika, unajikuta huelewi unachotakiwa kufanya, lakini nguvu ya Mungu ikija juu yako, ile roho ya Bwana ikija juu yako, itakugeuza, utafanana na roho inayoingia ndani yako.
Amen.
Sijui unahitaji kitu gani, unahitaji nguvu ipi? Sikiliza, Yesu akijua hakuna Kinachoweza kuzaliwa isipokuwa kuna roho imefunika juu yake. Kawaambia mitume, angalieni msitoke kwenda kuhubiri kushoto wala kulia mpaka hapo Roho wa Bwana atakapokuja juu yenu. Si mnanielewa?
Amen.
Mungu alipoanza kuumba dunia, roho yake ilituama juu ya uso wa vilindi vya maji.
Amen.
Kuanzia hapo neno lolote alilolitamka lilichipusha kutoka katika ile roho.
Amen.
Maana yake roho ya Mungu ikija juu ya mtu inasubiria neno. Likitamkwa neno, roho ile inachipusha lile neno.
Amen.
Ikisema ni roho nzito, huo uzito unazaliwa ndani ya mtu. Kama ni uumbaji, unazaliwa uumbaji wa kitu.
Amen.
Ni uzima, uzima unazaliwa.
Amen.
Kwa sababu roho iliyofunika ni ya uumbaji, ni ya uzima, ni ya uponyaji, ni ya baraka, ni ya neema, ni ya ushindi.
Amen. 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 Amen.
Ikisha kufunika lazima ushinde.
Amen.
Naagiza ikufunike kwa jina la Yesu.
Amen.
Naagiza ikufunike kwa jina la Yesu.
Amen.
Naagiza ikufunike kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ghafla ukuta umepokea kuwa na uzima.
Amen.
Wewe ambao umekuja leo na ugonjwa, pokea roho ya uzima.
Amen.
Roho ya Mungu iko hapa, imetufunika kwenye hili anga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ya Mungu imefunika kwenye hili eneo hilo, tunapotamka inalifanya litokee. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Si kama naongea na mtu anayenielewa.
Amen.
Naongea na mtu anayenielewa.
Amen.
Nasema ile roho iliyokuwa imekufunika inajiliwa na roho ya Mungu.
Amen.
Alafu Mungu anaipiga hiyo roho, ghafla unajikuta umekuwa mwingine.
Amen.
Ghafla unajikuta umekuwa mwingine.
Amen.
Baba yetu anasema alikuwa na damu nne, lakini baada ya mkono tu kutua juu yake, ghafla damu ikabadilika, kiwango cha damu kikaongezeka. Hivi sijui kama unaelewa.
Amen.
Daktari atakwambia ni lazima kwanza tuende tukachukue damu ya mtu mwingine tukuongezee. Yesu hahitaji hiyo, unachokihitaji ni kufunikwa na roho yake.
Amen.
Ikishafunika hiyo roho inazalisha tu. Naongea na mtu ananielewa.
Amen.
Kwa mtu ananielewa?
Amen.
Naongea vitu hiki ninachoongea kinaeleweka kweli eh?
Amen.
Naongea na mtu ambaye anakuwa anapitia mazingira fulani magumu, alafu anaelewa kabisa kwamba hii hali ninayopitia sio yenyewe. Amen.
Amen.
Hii hali ninayopitia sio nini? Sio. Lakini hii hali ni mbaya. Hii hali ni mbaya kwa sababu kuna roho mbaya imefunika. Kuna watu wamekaa kwa mganga, wako wanatamka maneno mabaya ili yaje kama roho yaje yakufunike, ili yaje yalete mikosi. Yanakuja kama roho, kwa sababu maneno ni roho. Yanakuja yale maneno yanafunika maisha yako, pa. Yanakuja yanafunika ndoa yako, pa. Unasikia tu ghafla ukimwangalia yule yule uliyekuwa unamuita baby jana, leo unatamani umwambie we kinyago, toka mbele yangu. Lakini ni nini? Ni kwa sababu kuna roho ilifunika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo roho ikuondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho ikuondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumepewa amri juu ya roho zote. Tumepewa amri juu ya roho zote.
Amen.
Ili kwa neno letu mambo yatokee.
Amen.
Kile tutakachokifunga kitafungwa.
Amen.
Na kile tutakachokifungua kitafunguliwa.
Amen.
Na hiyo roho ya Bwana iko juu yetu sasa.
Amen.
Na nataka nikuhakikishia kwamba roho ya Bwana iko juu yangu sasa.
Amen.
Roho ya Bwana iko juu yangu sasa.
Amen.
Roho ya Bwana iko juu yangu sasa.
Amen.
Ili niachilie uzima juu ya mtu.
Amen.
Ili niachilie neema juu ya mtu.
Amen.
Ili niachilie baraka juu ya mtu.
Amen.
Niachilie ushindi juu ya mtu.
Amen.
Anayesema hii ndoa mimi nataka niondoke, anapokea roho ya amani tena.
Amen.
Anasema mimi nilikuwa naomba lakini nikashindwa, anapokea roho ya neema na kuomba tena.
Amen.
Mtu mmoja apokee kwa jina la Yesu. Mtu mmoja apokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu mmoja apokee.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Oh Jesus.
I worship you, I worship you, I worship you, Lord. Alabashatakaba. Jioni tuna ibada. Kongamano letu linamalizikia jioni ya leo. Na ninajua kwamba Bwana yupo. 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 Yuko. Na nguvu yake ameiandaa leo kwa namna isiyo ya kawaida.
Amen.
Nimemwambia Bwana apande ile roho yake.
Amen.
Nikaona iko katika madhabahu.
Amen.
Yule simba wa kabila la Yuda yuko hapa.
Amen.
Yule Mungu aponyaye yuko hapa.
Amen.
Ile neno la kinabii liko hapa.
Amen.
Ile neema ya baraka iko hapa.
Amen.
Ile nguvu ya Mungu iko hapa.
Amen.
Na inaenda kuachiliwa.
Amen.
Nimemwomba Mungu aruhusu hicho kitu. Na ninajua imekwisha kuwa.
Amen.
Na leo jioni ya leo na mchana huwa leo kutakuwa na jambo lisilo la kawaida.
Amen.
Kutakuwa na jambo lisilo la kawaida litakalofanyika juu ya mtu na maisha yake ya baadaye.
Amen. Amen.
Yule Mungu anayekujua kabla hujazaliwa anajua.
Amen.
Huyu dada ameshuhudia mambo mengi sana. Yako mambo mengine hajatushuhudia. Nakumbuka nilimwambia hivi, mimi ninaona mtoto wa kiume. Ni kweli? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nilimwambia hivi, mimi ninaona mtoto Wa kiume.
wa kiume.
Nabii alipokuja akasema hivyo Kwa sawa?
hivyo. Amen.
Nakumbuka mama alikuja naye akasema mtoto, tunamwamini Mungu kwamba hivyo ndivyo ilivyo.
Amen.
Na tunajua kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa.
ilivyo
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulimwambia yule mama kabla ya siku 8 utajifungua. Wangapi walikuwepo? Amejifungua usiku.
Amen.
Si alisema huwa hawezi kunyonyesha watoto wanakufa.
Amina.
Amejifungua sasa na ananyonyesha.
Amen.
Amejifungua mtoto wa kiume na ananyonyesha.
Amen.
Nishike lile neno.
Amen.
Nishike lile neno.
Amen.
Lile
neno.
Amejifungua na
ananyonyesha,
lakini alikuwa amefungwa kamba za aina zote ili kitoto kikizaliwa kiwe kimekufa. Na mwingine alinipigia yuko hapa, aliniambia, baba, nina mimba, lakini huyu jamaa hachezi. Leo ni siku ya 3. Hizo ni dalili za nini?
Mauti.
Akina mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni dalili za nini?
Za mauti.
Za mauti, kifo. Alafu tukasema tu neno moja, uwe na uzima.
Amen.
Alafu amani ikaingia, alafu uzima ukaingia, alafu ghafla yule jamaa akaanza mashambulizi yake ya kucheza.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie tu kwamba Roho ya Bwana iko hapa.
Amen.
Roho ya Bwana iko hapa.
Amen.
Nimeona biashara zikifufuka.
Amen.
Nimeona biashara zikifufuka.
Amen.
Unajua nilikuwa ninaona nuru inaachiliwa juu ya soko la Sadala. Najiuliza, hii nuru ni ya nini mbona? Unajua kuna wakati unaweza ukafanya namna hii, jua hivi iko sawa. Na hii nuru najiuliza ni nini? Kumbe Mungu alikuwa anasema kuna watoto wanatoka wana wa sauti ya uponyaji.
Amen.
Wana wa sauti ya uponyaji.
Amen.
Watakapolikanyaga lile soko, nuru itaingia.
Amina.
Amen.
Wenye giza watanyamaza.
Amen.
Wenye nuru watainuka.
Amen.
Nuru ya Kristo itainuka.
Amen.
Alafu itatawala soko.
Amen.
Wenye neema ya Mungu utashangaa wanauza.
Amen.
Nasema na wewe utauza.
Amen.
Nasema na wewe utauza.
Amen.
Unajua nikasikia kama niandae na kongamano la wafanyabiashara wadogo wadogo.
Amina.
Limepata kibali eh?
Amen.
Limepata kibali eh?
Amen.
Tuandae hiyo ili wanyomfoke watu.
Amina.
Unajua na ijulikane ya kwamba tunaye Mungu anayeweza kubariki.
Amen.
Sema na ijulikane ya kwamba yule Mungu anayemiliki ndiye Mungu wetu.
Na ijulikane Kwamba yule Mungu anayemiliki Ndiye Mungu wetu.
Anayebariki ndiye Mungu wetu.
Anayebariki Ndiye Mungu
Unamwambia hivi, ukinishika tu mkono utabarikiwa.
Amen.
Mwanangu, mimi ninajua wako hapo wanangu wana shuhuda.
Amina.
Yaani kuna mtu tu ulipomshika mkono na yeye akaanza kuona neema.
Amen.
Mwanangu aliniambia, baba, nimeenda kwa mtu nikamwombea, ghafla mtu yule maisha yake yakabadilika.
Amen.
Ananiambia, baba, ninaanza kushangaa kwamba kumbe kwenye hiyo madhabahu kuna nguvu.
Amen.
Naambia kwa nini? Anasema yani eti mimi nilikuwa hata sijui hizo habari, lakini sielewi nini kimetokea, nimepata huo ujasiri. Nikamwambia kwa jina la Yesu, yule mtu akapokea uzima.
Amen.
Umeona jana mtu ambaye amevunjika, alikuwa anainuka na kutembea, na ligongo limefungwa, alafu mtu anaombewa, alafu ghafla anatembea. Hiyo ni neema katika madhabahu. Hiyo ni neema katika madhabahu. Sijui unasubiria nini na wewe ujiliwe na hiyo roho. Hiyo roho ya neema ije juu yako. Hiyo roho ya uzima ije juu yako. Uwe na huo uzima. Uwe na huo uzima. Uwe na huo uzima. Uwe na hiyo neema. Kila roho iliyokufunika mbaya ipotelee mbali.
Amen.
Nasema hivi, ndio ninasema mimi niliyepewa neema.
Amen.
Bwana alinipa neema, akaniambia kwenye mkono wangu ameachilia damu yake.
Amen.
Akaniambia nimeweka roho ya kifalme juu yako.
Amen.
Utakapoongea yatatokea.
Amen.
Nani atakayezuia sauti ya mfalme?
Amen.
Asihitaji vurugu, nahitaji kutamka neno, alafu atakaovurugana ni wenyewe.
Amen.
Mimi nikiongea matokeo ndio nayasubiri.
Amen.
Mimi nikiongea nasubiri matokeo.
Amen.
Nikiongea ninajua itatekelezeka.
Amen.
Natamka juu yako na wewe.
Amen.
Ule ukaufu uondoke juu yako.
Amen.
Yale magonjwa yaondoke juu yako.
Amen.
Ile laana iondoke juu yako.
Amen.
Zile madhabahu zipishe mbali na wewe.
Amen.
Baraka ya Bwana ije juu yako.
Amen.
Uwe na uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe na uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akikupa mtu ambaye anaweza akatamka neno, uwe na hakika huyo mtu ametumwa kwa ajili yako.
Amen.
Tunza yule mtu.
Amen.
Tunza yule mtu.
Amen.
Maana Bwana amekupa heshima na thawabu. Bwana amekupa heshima na thawabu kubwa.
Amen.
Hiyo heshima wewe umeheshimiwa.
Amen.
Wewe umeheshimiwa.
Amen.
Sikia mwanangu, jana nilikwambia hivi, Mungu hana mwili. Amen.
Amen.
Mungu hana mwili, lakini mwili wake ndio huu.
Amen.
Na sura yake ndiyo hii.
Amen.
Na miguu yake ndiyo hii.
Amen.
Na sauti yake ndiyo hii.
Amen.
Ukisikia umetoboa.
Amen.
Ukisikia umeshinda.
Amen.
Ukisikia umeinuliwa.
Amen.
Ukisikia umebarikiwa.
Amen.
Pokea kubarikiwa.
Amen.
Bwana angekuja leo angekwambia, mwanangu, nimekuja kukubariki.
Amen.
Kama ninavyoongea ndivyo hivyo hivyo angesema.
Amen.
Niko hapa naziwakilisha mbingu.
Amen.
Niko hapa nimesimama mbingu ziongee.
Amen.
Ukiniona nimeongea ni mbingu zimeongea.
Amen.
Ukiniona nimetamka ndio mbingu zimetamka.
Amen.
Ukiniona nimekubariki ujue mbingu zimekubariki.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ubarikiwe leo.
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 Amen.
Yaani kila nikiomba huyu mama ananivuta huku upande, sielewi. Sasa takiwa niombe jambo. Niombe jambo eti?
Amen.
Kuna jambo naona natakiwa niombe. Yaani naenda hivi navuta upande huu.
Amen.
Na nikienda nasikia mshale unaniambia yule mama pale, yule mama pale, yule mama pale. Mungu ana jambo analotamani kulitenda juu yako.
Amen.
Ile roho ya Bwana itakuja juu yako na wewe utapata msaada.
Amen.
Ile roho ya Mungu itakuja juu yako na wewe utapata msaada.
Amen.
Utapata msaada.
Amen.
Utapata msaada.
Amen.
Sema hata kama amefungwa, afunguliwe.
Hata kama amefungwa, Afunguliwe.
Hata kama amefungwa, afunguliwe.
Hata kama amefungwa, Afunguliwe.
Hata kama amelemewa, asaidiwe.
Hata kama amelemewa, Asaidiwe.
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 Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu msaidie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mama, mimi Itikia nikipita hivi imekula kwako, maana nimetumwa saa hii kwa hiyo kazi, dakika hii, muda ukiisha basi takuwa sina msaada.
Niombe mtumishi na tatizo, mzigo wangu umezuiliwa getini kuanzia jana saa 6.
Unaisikia? Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sema asaidiwe kwa jina la Yesu.
Saidiwe kwa jina la Yesu.
Ninatuma malaika saa hii waende wakashughulike na Yesu yako.
Amina.
Saa hii waende wakashughulike na Yesu yako.
Amina.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Iwe kwako.
Amen.
Sema imekuwa.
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 Wako wawili wanashughulika na hiyo Yesu yako.
Amen.
Ya, wanashughulika na hiyo Yesu ya kwako.
Amen.
Yes, wanashughulikia Yesu ya kwako, inapita.
Amina.
Pigia Yesu makofi maana imepita.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hii ni roho ya hasara.
Amina.
Na hii sio hasara ya kawaida, ni kisasi. Umenielewa?
Amen.
Hii sio hasara ya kawaida, ni nini?
Kisasi.
Ni kisasi. Ilikuwa imekuja ipige uchumi wako kabisa, na kuanzia leo uchumi wako utachipuka.
Amina.
Sema achipuke.
Achipuke.
Sema tena achipuke.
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 Sema nachipuka. Sema tena nachipuka.
Anachipuka.
Inua mikono yote, sema nachipuka.
Anachipuka.
Hii roho nzito isiwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Yaani unajua unapoongea na mtu alafu hayuko tayari kupokea inakuwa unachelewesha ile neema inapita yani. Amen.
Amen.
Mwanangu unatakiwa uwe na utayari wa kupokea. Yaani sio mimi ninapita, yani ile roho ikiwa juu yangu na mimi ndipo nafanya.
Amen.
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 Ikipita ikaenda kwa mtu mwingine basi usubirie wakati mwingine nuru kuangazia. Haleluya.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nuru ije juu yangu.
Nuru ije juu yangu.
Nuru ije juu yangu.
Nuru ije juu yangu.
Roho ije juu yangu.
Roho ije juu yangu.
Ile roho ya Bwana.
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 Ije juu yangu.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pokea msaada wake.
Amen.
Pokea msaada wake.
Amen.
Pokea msaada wake.
Napokea.
Pokea msaada wake.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Weka mkono juu yake, weka mkono juu yake, weka mkono juu yake wewe binti. Yes. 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 Power of the Holy Ghost. Sakapayatamasa. Repa kasikataya. Rameka parato sabrahaza. Lekepa. Hiyo roho iliyokuwa imekufunika ninaipiga saa hii. Wewe huyo sio ng'ombe, shika vizuri. Ria palana masakaya. Naomba mwinue mletee hapa. La payanda masakaya kata. Oh Jesus. Mwingine pale ulipoinua mikono yako juu. Na mikono yako juu. Kuna mdada alikuwa hapa. Kuna mdada alikuwa hapa mweusi. Alikuwa hapa mweusi. Yuko wapi? Alikuwa hapa mweusi. Na mdada alikuwa hapa mweusi. Msogezee hapa. Watendakazi wote wameenda mtaa mmoja. Yaani
Sitaki.
alikuwa hapa mweusi. Mtetee. Sogea hapa. Mama Abi, mwachie miguu. Mwachie miguu. Haya. Shika vizuri. Shida ni yule anayejua alafu na nyamaza. Yes. Haya, inuka juu. Hautaki nini? Hutaki nini? Hutaki nini? Hutaki afanikiwe? Mimi nimetumwa afanikiwe. Mimi nimetumwa ili afanikiwe. Mimi nimetumwa ili kumfanikisha. Kuanzia leo.
Anapata hela nyingi sana.
Ha. Anapata nini?
Hela nyingi sana.
Kwa hiyo unataka nini?
Asipate.
Umeona wivu?
Eh.
Sasa unataka umeweka nini juu yake?
Sitaki.
Umemwekea nini?
Sitaki.
Wewe ndio umezuia mzigo.
Eh.
Kwani umezuia?
Nimeamua.
Umeamua. Ili Ili
Asifanikiwe. Asifanikiwe.
Sema hivi, sisi neno letu ni roho na ni neno la kifalme, si ni sawa eh? Huyu binti, huyu mama inabidi afanikiwe.
Amen. Amen.
Inabidi afanikiwe. Inabidi afanikiwe. Sema kuanzia miguu yake anaenda kuinuka. Kwa hiyo miguu yake hii inapokea nguvu ya kumiliki. Ulichukua miguu yake ili asifanikiwe.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini apate hela nyingi?
Yes. Yeye tu.
Kwa nini?
Sasa miguu yake umepeleka wapi?
Kwa nini?
Sasa miguu yake umepeleka wapi?
Tunajua.
Unaisikia? Wanafanya nini? Wanajua. Mmejikusanya wangapi sasa?
Wengi.
Kwa nini hamkumzuia asije kanisani?
Hatuwezi mzuia.
Hamwezi kumzuia. Sasa mtamzuia kufanikiwa?
Tunamzuia.
Okay. Sasa kwa sababu mlishindwa kumzuia asije kanisani ambako kuna neema na kuna baraka, lazima afanikiwe. Kwa hiyo miguu yake inarudi saa hii. Pokea miguu yako. Pokea miguu yake. Miguu yako pokea kwa jina la Yesu. Sema kuna nguvu ya kufanikiwa.
Kuna nguvu ya kufanikiwa Katika miguu.
Katika miguu. Haleluya.
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Nani ameelewa?
Tuko hapa.
Manake neema ilikuwa kwenye nini?
Kwenye miguu.
Ha?
Kwenye miguu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu, Mungu ananiambia nikuombee na wewe ubarikiwe.
Amina.
Kwa sababu kuna uzito umewekwa juu yako, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Sasa natakiwa niombe kwa ajili yako ili ufanikiwe. Sogea. Naomba anointing oil. Inua mguu mmoja hapa juu. Achana kabisa na miguu yake. Uisikie hiyo habari lakini. Pigia Yesu makofi. Anasema tuachane kabisa na miguu yake. Sasa anaitwa nani? Anaitwa nani? Pendo. Haleluya. Tuachane na miguu yake. Sasa huyu ni Pendo. Na sisi tunaitaka miguu ya Pendo. Mingine hatuhitaji. Mingine hatuhitaji. Tunaitaka tu miguu ya Pendo. Tunataka tu miguu ya Pendo. Hii miguu ikitua mafuta itakuwa na nguvu ya kumiliki. Itakuwa na nguvu ya kumiliki.
Amiliki? No, hamna miliki.
Pepo amejua mpaka Kiingereza.
Hakuna kumiliki.
Pepo amejua mpaka Kiingereza, anasema hakuna no, hakuna kumiliki hapa. Sasa itabidi afanikiwe. Ndio amekuja hapa, huwa tunafanikiwaga sisi. Sema sisi huwa tunafanikiwaga. Sisi huwa tunafanikiwaga. Alafu sisi ndio wale ambao tunaofanikisha watu.
Sisi ndio wale tunaofanikisha watu.
Nisubiria nione. Sisi ndio wale tunaofanikisha watu.
Sisi ndio wale tunaofanikisha watu.
Kwa hiyo sisi tunamfanikisha Pendo.
Kwa hiyo sisi
Tunamfanikisha Pendo.
tunafanikisha Pendo.
Tunamfanikisha Pendo.
Tunamfanikisha Pendo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pendo lazima afanikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toka ukoo wa kimaskini afanikiwe. Amina.
Ametoka ukoo wa kimaskini.
Apate.
Sasa nyinyi mmetoka wapi?
Aje hapa mjini afanikiwe. Aje hapa mjini afanikiwe.
Wacha.
Hapana.
Kwa nyinyi mmekuja kumzuia hata huko mjini. Sasa kwa nini msingemzuia asije kanisani?
Haifai.
Haifai. Yaani jamani. Unaona yale maombi uliyoomba yamesababisha washindwe kumzuia asishindwe kuja kanisani.
Maombi yako yana nguvu kwa jina la Yesu. Maombi yako yana nguvu kwa jina la Yesu. Maombi yako yana nguvu. Sema tunataka afanikiwe.
Tunataka afanikiwe.
Ni lazima afanikiwe.
Ni lazima afanikiwe.
Ni lazima afanikiwe.
Ni lazima afanikiwe.
Sikia, tumejifunza leo kwamba kuna roho itakuja juu yako, inaweza aidha ikakufanya kuwa hamna kitu au ikakufanya ufanikiwe.
Amen.
Sasa sisi tunaivunja inayomzuia, tunataka ile inayofanikisha ije juu yake. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho inayozuia asifanikiwe, roho ya vijijini, roho ya kule kijijini na ile madhabahu iliyojengwa ya umaskini, katika jina la Yesu tunaivunja.
Hiyo roho
Sema tunaivunja, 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 tunaivunja. Sema naivunja, naivunja. Nataka umaanishe kwa sababu na wewe pale ilipo inakutafuta, iko kwenye miguu yako. Sema naivunja, naivunja kwenye hii miguu, naipiga, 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 naipiga. Sema fire, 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 fire. Sema teketea, teketea. Inateketea, inateketea. Mkazana, sema fire, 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 inateketea. Naona zinateketea, zinateketea. Pale nyumbani kwako, pale pale zinateketea. Pale kwenye miguu yako inateketea. Kwenye mikono yako inateketea. Kwenye mikono yako inateketea. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Yes, kila mahali inakata moto, inashika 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 moto. Sema moja, mbili, tatu.
Moto! Moto! Moto!
Kuanzia leo wafanikiwe. Ameaga anasema bye. Oh. Haya, bye, nenda. Afanikiwe kuanzia leo mwanangu. Amen. Ufanikiwe kuanzia leo mwanangu. Ufanikiwe kuanzia leo mwanangu. Ufanikiwe kuanzia leo mwanangu. Na roho ya Bwana ya kufanikiwa ije juu yako, na roho ya neema na maombi ifurike juu yako kuanzia leo. Anaenda kufanikiwa.
Amen.
Na wewe inabidi ufanikiwe.
Amina.
Na huyu naye afanikiwe. Amen.
Amen.
Na huyu naye afanikiwe. Amen.
Amen.
Sema afanikiwe.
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 Kwenye hiyo mikono yako tunakufungua.
Kwenye mikono yako Tunakufungua.
Tunafungua mikono.
Tunafungua mikono Iliyofungwa.
Iliyofungwa. Usishike pesa.
Usishike pesa.
Tunaifungua.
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 Naomba maji moja pale. Tunaifungua katika jina la Yesu. Jamani, anatakiwa afunguliwe, si ni sawa?
Amen.
Mikono yake ifunguliwe.
Amina.
Mikono yake ifunguliwe. Niletee hapa hiyo mikono. Yes. Watenda kazi saidiane. Kuanzia leo, kuanzia leo mikono yake nimeifungua, atafanikiwa tena. Atafanikiwa tena. Atafanikiwa tena. Atafanikiwa tena. Atafanikiwa tena. Na ufanikiwe tena katika jina la Yesu.
Mwanangu, naenda kufanikiwa, nimekutia mafuta ya kufanikiwa kabisa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Hongera mwanangu, hongera.
Amina.
Na vitu vyako vimefunguliwa kuanzia leo, na maisha yake yamefunguliwa. Pigia makofi Yesu. Amen. Wanavyofunguliwa na wewe ya kwako yamefunguliwa.
Amen.
Na wewe ya kwako yamefunguliwa.
Amen.
Na wewe ya kwako yamefunguliwa.
Amen.
Na wewe maisha yako yamefunguliwa.
Amen.
Na wewe ya kwako yamefunguliwa.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi ya kutosha.
Amina.
Nenda ukaketi mwanangu, Mungu amekufungua. Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, Ninakushukuru.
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 Kwa neema ya kwako.
Neema ya kwako.
Kwa neema ya kwako.
Kwa neema ya kwako.
Uliyoituma siku ya leo.
Uliyoituma. Siku ya leo.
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 Ee Bwana Yesu.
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 Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu na kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nafungua tena mikono yako, nafungua tena maisha yako, nafungua tena maisha yako, tena maisha yako. Umetokea wapi dada? Hapo kwa sadaka.